Mimi unapinga nini?
Tunapinga.
Unapinga nini?
Mashujaa hawezi kumfunga Yanga hata mara moja.
Ah, mimi najua. Mimi ni mshabiki wa Mashujaa kindakindaki kutoka Kigoma. Naitwa Majaliwa.
Yaani wanajua kama wenyewe kama wanajua mbele, sisi tunajua nyuma. Wakiroga sisi tunalogolua.
Mi Yanga, mi Yanga bana, mi Yanga.
Mashujaa ni wabovu sana.
Mimi shida yangu Mobeto. Baba Mobeto, sijamuona Mobeto.
Tungoje siku ifike tuchukue pointi tatu tu, pamoja na kujipanga kote, lakini sisi muhimu ni pointi tatu, na wale waliosajiliwa ni wachezaji vile vile ambao watakuwemo.
Sisi kama Kigoma tumependa sana Yanga kufika Kigoma, na mapokezi yetu ilikuwa inatakiwa kwanza tuwaone kama walivyo, maana wengi wana misi baba harusi wamuone shemeji yetu, na kingine pia yani nisiwafiche, yani tunaipenda sana yani mapokezi yao. Tumeshukuru sana kufika Kigoma, maana muda mrefu tulikuwa tumemisi vitu vitamu. Gusa achia twende kwao kama kawaida, ni mwendelezo na kono la nyani hapa ndo matumaini yangu na naipenda Yanga. Uzalendo unishinde tena, unauliza maswali tena ambayo hayo ni majibu au nishindi.
Bana, mimi kwa jina naitwa Adomido. Ni shabiki wa Yanga kindakindaki. Yaani hapa tunaondoa, wanasema tunaondoa ule uungwana kwamba wote tushabikie timu yetu ya nyumbani. Kwanza kabisa yani tuseme kwamba sisi ni mashabiki wa Yanga, tumewapokea vizuri na ushindi hapa tunauchukua. Yaani zile zile tatu, kikubwa haturuhusu goli huku. Tutaruhusu nyumbani lakini ugenini haturuhusu goli.
Mimi ni mshabiki wa Yanga. Mapokezi yetu kwa kweli yamekuwa vizuri, kwa kweli yamekuwa na motisha sana. Timu imepata motisha sana, washabiki wamepokea kwa moyo mmoja, wameweza kuwafuata mpaka hotelini huko walikoweza kufikia. Nitamani kumuona shemeji yetu Stefano Aziz Ki.
Mimi ni mshabiki wa Mashujaa kindakindaki kutoka Kigoma. Naitwa Majaliwa, dereva bodaboda. Na ushahidi wa siku ya kesho, siku ya Jumapili, najua Yanga anafungwa goli 2 pale Lake Tanganyika.
Acha kuongea kumbe.
Pointi tatu zinabaki hapa hapa kwa Mashujaa hapa hapa Kigoma. Mnaambia kweli.